Kulingana na naibu kamanda wa kaunti ndogo ya Rabai Willy Simba, alisema kuwa lori hilo lilikuwa na magunia 16 yakiwa yamesheheni msokoto 9,460 ya bangi. Simba alisema polisi walifanikiwa kumkamata dereva wa lori hilo ambaye alijaribu kutoroka. Mshukiwa huyo atafikishwa mahakamani hapo kesho Jumatatu.
Kudibisha kwamba jana maafisa wa Rabai Police Station walipata intelligence ya kuwa kuna lori inatoka area ya Nairobi inakuja Mombasa na iko na bangi. Maafisa wa Rabai wakaweka ambush area ya Kokotoni na wakashika lori moja ilikuwa imebeba 20 foot container. Ile lori tumeonesha ndio pale. Walipoileta hapa kufanya search, wakakuta ilikuwa na magunia 16 ya bangi na ilikuwa imebeba sticks za bangi 9,460 na hiyo bangi yote iko na gharama ya 1 million street value. Na dereva wa hii lori ambaye wakati ilisimamishwa alitoroka, lakini baadaye tukamshika, na huyo dereva wakati alishikwa yuko cell, na alipohojiwa tuko na intelligence ametaja watu na hao wengine pia tunawatafuta, tutawashika. Hii bangi walisema ilikuwa inaelekea pande ya Mombasa City. Hii ilikuwa imetoka nchi jirani kwa sababu ilikuwa imetoka kwa mpaka wetu na nchi jirani. Dereva ni Mkenya na hao wote watakuwa kotini Mariakani Court Jumatatu tarehe 7.
Pia amewahakikishia wananchi kuwa msako mkali unaendelea katika barabara kuu unaolenga kukamata bidhaa zote za magendo zinazosafirishwa hadi kaunti na mipakani, na kuwaonya wananchi kuwa wasimamizi wa sheria na timu ya mashirika mbalimbali wako bampa kukomesha biashara hiyo haramu.
Ambia wananchi wa Rabai asanteni sana, walituletea hii information ndio tukapata hii bangi. Pia nataka kuambia watu kuwa maafisa wa Kilifi County wamesema watu wote ambao wanahusika na mihadarati lazima watashikwa. Kwa hivyo kama unajua uko Kilifi County na unafanya biashara ya mihadarati, ujue masiku yako yameisha.
Magunia haya ya bangi sasa bado yako katika kituo cha polisi cha Rabai yakisubiri uamuzi wa mahakama. Fatma Ahmed, Runinga Ebru.